وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة الكرام، leo bimashiati Allah ta'ala baada kukamilisha tafsir ya sura al-Fatiha katika jalsa au dars iliyopita ya wiki ya jana siku ya Jumatano, tunaendelea mbele katika tafsir tukiingia katika sura inayofuata baada ya surat al-Fatiha ambayo inakuwa ni surat al-Baqara, sura ya pili. Tukitegemea tafsir ambayo ndiyo tafsiri ya msingi tulionayo katika jalsa zetu hizi, tafsiri ya al-Allama al-Mufassir Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Nukta ya kwanza ambayo tutaanza nayo katika tafsir ya suratul Baqara kama anavyotaja Ibn Kathir ni fadhailu suwar. Kwa hivyo hapa tunataja fadhilatu au fadhailu suratul Baqara, tukinukulu maneno ya mwanachuoni huyu Ibn Kathir, mufassir wa Qur'ani tukufu. Kwa hivyo nukta ya kwanza, Ibn Kathir anaanza kutanguliza tafsir ya suratul Baqara kwa kutaja fadhila za suratul Baqara. Kwa hivyo sasa hivi anaanza kutaja Ibn Kathir fadhailu surati al-Baqara, fadhila za surat al-Baqara. Kama tulivyotangulia kufanya katika suratul Fatiha, mnakumbuka kabla ya kuingia katika tafsiri ya suratul Fatiha alitanguliza kwanza Ibn Kathir kutaja zile fadhila za suratul Fatiha, alafu ndio tukaingia katika tafsiri ya suratul Fatiha. Vile vile katika Baqara anaanza kutanguliza kwanza fadhail zilizokuja katika suratul Baqara ndani ya hadith za Mtume alayhi salatu wasalam, kisha baada ya hapo ndio anaingia katika tafsiri. Nukta ya kwanza katika fadhila za suratul Baqara, anasema hii suratul Baqara fadhila yake ya kwanza ni kuwa anayesoma suratul Baqara basi nyumba yake hawezi kukaa shaitani ndani yake. Nyumba ya Muislamu ambaye anaisoma suratul Baqara ndani yake hakai shaitani. Hii ni fadhila ya kwanza miongoni mwa fadhail za suratul Baqara, fadhila kubwa ya suratul Baqara, kuonesha kwamba shaitani huwa anakaa katika nyumba za mwanadamu. Kwa hivyo ukisoma suratul Baqara ni njia ya kuwa shaitani hawezi tena kukaa katika nyumba hiyo. Chini ya kifungu hichi Ibn Kathir akataja dalili mbili. Kwa hivyo tunaomba muzisikize hizi dalili kwa makini kama anavyozitaja Ibn Kathir katika tafsiri yake. Dalili ya kwanza, ma rawahu Tirmidhi an Abi Huraira, hadith aliyopokea Imam Tirmidhi katika Jami' kutoka kwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abu Huraira ananukulu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam kuwa amesema, la taj'alu buyutakum maqabir, musiyafanye, Mtume asema maneno haya, musiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. La taj'alu buyutakum maqabir, musiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Fa innal baita alladhi tuqra'u fihi suratul baqara la yadkhuluhu shaytan, kwani nyumba ambayo inasomwa ndani yake suratul baqara shaytani haingii. Hii ni hadithi au dalili ya kwanza. Kwa hivyo Mtume anasema katika dalili hii maneno mawili mazito. Sehemu ya kwanza anasema la taj'alu buyutakum madha maqabir, msiyafanye majumba yenu ni makaburi. Na hapa kuna wakfa, kuna funzo kubwa, kwa sababu sehemu hii ya hadithi ni dalili na ni hoja kwa wale wanazuoni wanaosema kwamba haifai makaburini kusoma Qur'an. Na hii hadith ni moja wapo wa dalil ya wanazuoni wanaosema wanaosimama na rai hiyo au wanaosimama na maoni hayo, kauli hiyo inayosema Kwamba la yajuzu qira'atu al-Qur'an fi al-maqabir au 'inda al-maqabir, haifai kusoma Qur'ani katika makaburi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam anasema katika hadithi hii, na hii hadithi ni sahih katika Sunan at-Tirmidhi, anasema Imam at-Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, la taj'alu buyutakum maqabir, msiyafanye majumba yenu makaburi. Hapa kuna balagha Mtume alayhi salatu wasalam anaitumia akimaanisha ya kwamba kaburini ni pahali ambapo hapafanywi ibada, ibada ikiwemo kusoma Qur'an. Kwa hivyo wewe Muislamu usiifanye nyumba yako sawa sawa na kaburi ambapo hapasomi au hapafanywi ibada katika makaburi hayo. Na miongoni mwa ibada kataja qira'atu al-Qur'an. Tamam? Kwa hivyo msiageuze majumba yenu yakawa sawa sawa na makaburi, yakawa hayasomi Qur'ani ndani yake. Kwa sababu nyumba ambayo haisomi Qur'ani ndani yake, kwa mujibu wa maneno haya ya Mtume alayhi salatu wasalam, ni sawa na makaburi. Kwa hivyo mafhum ya hadithi hii iliyo wazi ni kuwa makaburini hapasomi Qur'an, na si sawa katika makaburi kusoma Qur'an. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam baada ya maneno haya, fa innal bayta alladhi tuqra'u fihi suratul baqara, kwani nyumba ambayo inasomwa ndani yake suratul baqara, la yadkhuluhu shaytan, shaytani haingii kabisa. Kwa hivyo ikiwa shaytani yozunguka barabarani atafuta nyumba ya kuingia, akisikia nyumba inasoma suratul baqara ndani yake hawezi kuingia nyumba hiyo. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili chini ya kifungu cha kwanza anasema ma rawahu Muslim an Abi Huraira. Vile vile ni hadith ambayo inapokewa na Imam Muslim kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, vile vile aliyepokea hadithi ya kwanza. Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hii hadithi ya pili. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, la taj'alu buyutakum qubura, msiyafanye majumba yenu makaburi. Sawa sawa na ile ya kwanza, ni zile alfadh zimebadilika. Qubura na maqabir yote ni jam' qabr. Kwa hivyo la taj'alu buyutakum qubura, katika riwaya la taj'alu buyutakum maqabir, vile vile msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Fa inna shaytana, hii ya pili ya riwaya ya Imam Muslim, anasema fa inna shaytana yanfiru min albayt alladhi tuqra'u fihi suratul baqara, kwani shaytani hukimbia katika nyumba inayosoma ndani yake suratul baqara. Zitizame hizi hadithi mbili kwa makini. Ndio maana utaona anwani ya maneno haya tumesema shaytani hawezi kuwekwa katika nyumba inayosoma ndani yake suratul baqara. Hadithi ya kwanza inatupa ishara kwamba haingii. Kwa hivyo ikiwa ndani ya nyumba ya Muislamu bado hajaingia shaytani, ikiwa unasoma suratul baqara akiwa yuwapita hawezi kuingia. Na hii ndiyo dalala ya hadithi ya kwanza ya Abu Huraira inda Tirmidhi. Hadithi ya pili inatufundisha au dalala yake ni kuwa lau atakuwa yuko ndani tayari ashaingia. Ikisoma suratul baqara na yeye yuko ndani hawezi kubakia humo ndani, itabidi atoke atoweke. Ndiyo dalala ya hadithi ya pili. Kwa hivyo katika hali zote mbili shetani hawezi kuwa katika nyumba ya Muislamu. Ikiwa hajaingia ndio hawezi kuingia, na akiwa yumo humo ndani itambidi atoke tena akimbie, kwa sababu lafzi ya Mtume aliyotumia katika hadith anasema yanfiru, hakusema yakhruju, hakusema fa inna shaytana yakhruju min albayt, la, anasema yanfiru. Yanfiru maana yahrub, shaytani wakimbia, akimbia sasa akisikia inasoma suratul baqara pale nyumbani na yeye yuko humo ndani, hawezi kubakia akiwa inasoma suratul baqara, itambidi akimbie. Haya ndio mafundisho au hii ni fadhila ya kwanza kubwa inayopatikana ya suratu al-Baqara. Kwa hivyo tumepata mafunzo mawili muhimu kuambatana na hadithi hizi, na mafunzo ya kwanza ni kwamba katika makaburi haifai kusoma Qur'an wala hapafanyi ibada yoyote katika qurubat, ibada za kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min ad-du'a Au min qira'at al-Quran wa ghairi dhalika min al-qurbat, kwa sababu haikupokewa kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Na wale wanazuoni wanaosimama na kauli hii, hoja yao au miongoni mwa hoja zao nzito ni hadithi hizi mbili za Mtume alayhi salatu wasalam. Zote mbili zimetokana na hadithi ya Abu Huraira, moja kutoka kwa Imam Tirmidhi na wengineo, na nyingine imepokewa na Imam Muslim na wengineo. Zote mbili ni sahihi.